Maji Malkia wa Waziri wa TAMISEMI mwenye kutawala vitongoji vya mapenzi, kata ya Mahaba, wilaya ya Makopakopa na halmashauri ndani ya moyo wangu.
Mamlaka yote hayo yangu jamani. Asante mume wangu.
Si hivyo tu, muda mwingine natamani uwe spika wa bunge ndani ya moyo wangu ili uweze kujadili miswada yote iletoayo ndani ya ubongo wangu. Hivi mami, tujisi mpweke kuishi katika dunia?
Kwa nini nijihisi mpweke jamani?
Kwa sababu malaika wenzako wote wapo mbinguni na uzuri wako ni kama malaika aliandaliwa mbinguni kwa ajili ya wanaume watenda mema kama sisi.
Utaniua bana mume wangu kwa maneno yako, maana hadi kitoto changu tumboni kimecheza.
Pole kipenzi changu, huo ndio ukweli, kwa sababu uzuri wako ni wa kipekee katika hii dunia tuliyokuwa nayo.
Asante papa, ila njaa inaniuma.
Usijali mamitu, mtumishi wako mwadilifu nipo tayari kukuhudumia. Unataka kula chakula gani?
Nataka wali maini, ila maini aweke ndimu nyingi kwa ajili ya hichi kichanga chako. Si unajua kinataka chachu chachu muda wote.
Usijali mke wangu, hilo limepita. Ni mkalia nyoka kwa kumkonyeza nyusi. Nakupenda mke wangu.
Asante.
Mbona minyana na maji sasa hivi?
Unajua bomba la maji limeharibika. Na nilikwambia ule fundi hutaki kuleta fundi.
Sawa. Lakini mjomba si yupo?
Mume wangu, najua ndugu zako lakini na isitoshe mimi nafanya mazoezi pia.
Yupo wapi?
Yupo ndani.
Wewe mjomba Sultani? Mjomba Sultani?
Eh, mjomba.
Ah. Nilikwambia nini kuhusu kuweka maji chooni?
Wajomba hao. Ndio.
Karibuni.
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 Karibuni wajomba.
Karibuni.
Wajomba za nyumbani. Karibuni jamani. Mjomba hao jamani wajomba.
Mjomba.
Mjomba. Mjomba.
Weka hiyo mzigo ndani. Ila hiki kitu kisijirudie tena.
Sawa.
Utaonyesha sehemu ya kupumzika.
Sawa.
Yaani wajomba zangu, kiukweli nimewamisi sana, na siku hizi nitakuwa na furaha na amani, maana hapa nyumbani pamekuwa pamoto siku hizi.
Mjomba, ya moto kivipi yani?
Jamani, huyu mwanamke ni ana roho mbaya. Usimwone vile na tumule kake kidogo kidogo kile kama karagosi, ni mchafu wa tabia.
Jamani, haya kafanyaje?
Yaani yule mwanamke anatamani nife, maana anahisi nikifukuzwa nitarudi hata kwa msamaha wa rais. Mateso ninayoyapitia ni hatari.
Yes, anataka uondoke humu ndani au ufe. Basi ataanza kuondoka yeye kabla hujafukuzwa au hatujafukuzwa.
Yaani tena tumekuja tumemsalimia, amejifanya mpole, kumbe amejifanya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu.
Sasa wenye nchi tumekuja, kazi anayo, tutamkomesha.
Tena hili kasiri tutalichukua, tutalimiliki, tutajimwayamwaya, tutajinapanapa. Cha msema kuni anacho.
Wifi Selina. Wifi Selina.
Nakuja.
Za asubuhi wifi yangu. Jamani wifi nakusalimia lakini.
Bana wewe ongea shida yako.
Sawa, lakini amenituma.
Akutume wewe jini?
He, wifi, basi ameniagiza.
Yaani mwanamke uishi maneno wewe. Akuagiza wewe kombora? Watu wengine noksi tu asubuhi asubuhi.
Kwani kuna tatizo gani?
Wewe unaona kuna tatizo gani?
Nashangaa. Makubwa. Au kuna kitu nimekosea? Za asubuhi. Salama.
Salama.
Wifi, vitafuno vyangu viko wapi?
Nyo. Wawaza kula tu wewe. Kutotoa a. Sasa sikia, sifa ya mwanamke kwenye ndoa ni kama nguruwe na uzao wake. Upo kimoja tu, watoto 12, ila sio wewe mgumba.
Ugumba mbona umempendelea? Wenzio tumejaza mayai ya watoto ndani ya matumbo yetu, sio wewe kuulizia mara mikate mara miogo. Nione mashavu kaa puto la kipaimara cha babadani.
Wajomba zangu, niwaambie kitu. Nyumba ni watoto, wala sio choo. Choo peleka huko kwa walevi wakapunguza vinamiminika. Mtizame na kifua chake kinapopita kama kitoto cha panya. Hem, toka hapa mgomba.
Hivi kwa nini unaniambia maneno mazito kiasi hicho? Na hapa ni kwangu na sio kwenu.
Eti kwangu. Mwene kwake ni kobe tu ambaye anatembea na nyumba yake.